It's Thursday and we throw way back mpaka kwa Bob Haisa ambaye amestep in kwenye Refresh leo na amekuja kutambulisha kazi yake mpya. Lakini ukiachana na hivyo, imekuwa ni kimya cha muda mrefu kabla haujatoa hii release yako ya sasa hivi. Inawezekana pia ni kuhusiana na hizi story ambazo tunazo kwamba ulikorofishana na aliyekuwa anakusimamia katika kazi zako kwa sababu alikuchukulia mke, or what's really going on?
Yaani kila kukicha linazuka jipya. Si kweli. Si kweli, kwa sababu mimi mpaka nafikia hatua ya kuachana na mke wangu hapakuwa na tatizo lolote kabisa la kimziki. Sawa? Na hata huku pia nilipokuja baada ya kuwa tayari tumeshaachana, niliendelea muda mrefu sana nikifanya mziki na nilikuwa natoa hits tu nzuri ambazo zinakubalika. Kwa hiyo uvumi kila mtu anazungumza la kwake. Wengine wanasema oh, mkeo alibeba vyombo akakimbia navyo. Tuache jamii izungumze, kila mtu azungumze la kwake. Lakini kiukweli hatukuachana na mke wangu kwa mfumo huo. Na wala sijawahi kukutana na promoter mshenzi wa namna hiyo.
Sio kama ilikudisappoint labda.
Hapana, hata kidogo. Hata kidogo. Kwa sababu sasa hivi narudi kwenye game na bado yeye hajarudi. Na speed ni kubwa. Kwa nini isinidisappoint sasa hivi? Indisappoint kipindi kile. Niko vizuri na wala haijachangia chochote isipokuwa tu hata kama ungekuwa na uwezo wa kutafuna nyama kilo 5 ndani ya dakika 3, likitoka jino moja inaweza kukusumbua hata biskuti. Kwa hiyo kale ka usumbufu, athari lazima zitakuwepo. Lakini sio kwamba ndio zimepelekea kabisa iwe sababu ya Bob Haisa kutokuwepo kwenye ulimwengu wa muziki. Ukimya kwanza ulitokana na mabadiliko ya mfumo wa muziki. Mfumo wa muziki kidogo hapa katikati ulibadilika sana kiasi kwamba mimi niliuchukulia kama mawimbi. Nahodha anapokuwa anaendesha mashua, yakitokea mawimbi makubwa sana ambayo yanaweza yakatikisa chombo, kawaida nahodha mdhaifu, nani nahodha mzoefu anapaki mashua nazima, inapigwa na mawimbi, baadaye yanakuja mawimbi yanatulia, inaendelea na safari. Kwa hiyo mimi nilitulia kutokana na kwamba hali ya muziki kidogo ilibadilika, kuanzia mfumo wa uendeshaji wa muziki, biashara ya muziki, tulikuwa tunauza CD, tunauza tepu, imetokea sasa hivi watu wanauza kwenye mitandao. Kwa hiyo nikaona kuliko kupambana na hii hali ya mawimbi yalivyochafuka, ni bora kwanza nipumzike. Lakini sasa hivi nimerudi tena, lakini sijaja kitofauti sana. Abiria wangu, mashabiki wangu na wakusudia ni wale wale, na zaidi ni kuongeza wengine wapya, kwa sababu hata wewe ulikuwa bwana mdogo sana nakumbuka wakati huo, lakini bado nakumbuka hiti hizo. Kwa hiyo naondoka na kundi lile lile, na zaidi nitakuwa nimeongeza watu wengine. Nimerudi na track moja inaitwa Penzi la Karaha. Penzi la Karaha ukiangalia ni kama mdogo wake na Nipe Mgongo. Ile nipeleke nipeleke dada kule Mwanza, Mwanza sehemu gani? Pale Misungwi unakwenda kumuona nani? Sato na Sangara kama wanipenda. Kwa hiyo inafanana kidogo miondoko yake, kwa sababu sijataka kupoteza zile ladha. Lakini baadaye huko tunaangalia uwezekano wa kuja kuchanganya sasa na midundo mipya ambayo inakwenda na nyakati hizi.